Allahul azim al-azim balagha rasuluhu an-nabiyul wafiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa malikuna wa waliyu ni'mati alayna min ash-shahidin wadh-dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadibna ya wahhab. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الإسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت نبينا تحت لوائه فهم من وليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. إلى آخر الآيات المقروءة. لقد والله حقيقة، لقد لام القسم، لقد والله حقيقة، قد حقيقة، كفر الذين wamekanusha wale ambao kwamba, mfahamu wazi, wale ambao kwamba wamekanusha wale ambao kwamba wapi, qalu walosema, inna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ni thalithu thalatha, ni watatu katika wale watatu, thalithu thalatha ni watatu wa watatu, mafahamu, ni watatu wa watatu. Hapa wengine kwa kadiri thalithu thalathata alihatan, mafahamu, sababu haikujulikana thalithu thalatha ya nini, bana takdiri thalithu thalatha aliha, kwamba Mungu, kwamba nani, inna Allah, Mungu ni katika wale watatu, Mungu ni watatu katika wale watatu. Wapi? Aliha, ola wa mola, wale mola, alihata mola. Tunaendelea mazala siyaq, mapekesho tuendelea nayo, fi bayani kathiri minan nasara, katika kubaini matendo yao ya hawa manaswara, kama tulikuwa jana tukisema kwamba kafara maqalu inna Allaha huwal masihu, kwa Mwenyezi Mungu huwal masihu, masihi. Wa fi hadha siyaq, sasa na hapa siyaq yenyewe mapekesho tena hapa ndio leo nayo, kafaru pia man qala inna Allaha thalithu thalatha. Kule walisema kwamba Masihu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa sasa wagauka tena, wasema kwamba Mungu ni watatu wa watatu. Ni maana kuna Mungu, kuna mtoto wa Mungu, kuna Roho Takatifu. Ndio maana yake. Mafahamu? Kuna Mungu, kuna na mtoto wa Mungu, kuna na Roho Takatifu. Kwa hizo zote zimekuwa ni kimoja. Tayeb, hawazitaji siku hizi wao, hawazitaji sana siku hizi.
Bwana Yesu asifiwe tu, ndio Bwana Yesu asifiwe tu, lakini ile itikadi yao ni itikadi kwamba Mungu ni watatu. Mafahamu, ndio itikadi yao. Ndio hapa akatueleza Mwenyezi Mungu thalithu thalathati, mafahamu, alihatan, tamizi, mafahamu, kupambanua. Thalithu thalatha hao ni wapi? Ni alihatan, ola watatu, kwamba ni ilahu, mfahamu Mwenyezi Mungu mwenyewe kwanza ni Allah, na akawa ndio baba yeye, kaitwa baba, mafahamu. Na Masihu ni ibnullah, mtoto wa baba. Kisha kuna Ruhul Alqudus, mafahamu. Wengine kasema Masihu ibn Maryam, inna al-Masihu ibn Allah walaysa huwa Allah. Sasa pia yako hiyo. Wengine wakasema kwamba Yesu Kristo, fahamu, si Mungu, ni mtoto wa Mungu. Wengine wakasema yeye ni Mungu na Mungu ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo vitatu kumekuwa ni Mungu mmoja. Nafikiri Allah, tumefahamiana vizuri. Falabu ainu libni wa ainu ruhul abi wa ainu ruhul qudusi, mfahamu. Ndio sema lamma kana almasihu huwa alibnu kana ainu alabi. Alipokuwa Masihu ni ibn, basi amekuwa ndio huyo baba. Tumefahamiana sawa. Wa ruhul qudsi aidha. Sasa kumeingia madanganifu. Mara usema Yesu Kristo ndio Mungu, mara Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu, baba yetu yuko la mbinguni, ni mfahamu, baba yetu aliyoko mbinguni, kwa maana kwa nini? Kwa Allah, mfahamu, wadhihini, baba yetu alio mbinguni, kwamba Yesu yeye ni mtoto wa ule baba aliyoko mbinguni, mafahamu. Lakini itikadi yao ni hizo tatu, siku hizo ziondosha, mafahamu sana, utasikia mafahamu, Yesu Kristo Bwana yetu Yesu Kristo, wanaziondosha katika, lakini ndio itikadi yao. Mungu ni thalithu thalatha, na naye Masihu ni thalithu thalatha, na Ruhul Qudus ni thalithu thalatha. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo ndio itikadi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anawarudi mapama kwamba maneno yao yaliyozungumza anawarudisha. Thumma radda Allahu alayhi ma qalu bi anna al-ilaha la yata'addadu. Mfano asema hapa wa ma min ilahin, hakuna fahamu min ilahin, kutokana na Mungu, illa ilahu wahid, ila ni Mola mmoja tu. Wa ma min ilahi, hapana miongoni mwa Mola, illa ilahun wahid. Mafumo, ila ni Mola mmoja tu. Yani mini hapa zaida kwa tafsiri ni taakidi, mafumo. Wa ma min Muhammadin, mafahamu, umeona, mfahamu wazi, ni taakidi ya kutilia nguvu yale maneno. Mfahamu asili yake wa ma ilahun illa ilahun wahidun. Tumefahamiana vizuri. Hii ni zaida, lakini ina maana ya taakidi, ina maana kutilia nguvu. Hakuna mola yoyote, mafahamu, katika miongoni mwa mola illa ilahun wahid, yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Kwa hivyo ni peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezosifika kwa alwahdaniya, mafahamu, kwa umoja peke yake, hakuna mwingine, la sharika lahu, hana mshirika wa lolote. Na dalili kuonesha lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, mafahamu wazi, lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Tumefahamiana? Lau kama angalikuwa fihima, ndani ya fahamu, fihima wapi? Mbinguni na ardhini, mafahamu, alihatan illa Allah, kuna Mungu mwingine asiokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La fasadata, zingaliharibika hizi, zingalikuwa hazina nidhamu. Kwa hivyo sasa namna zilivyo na nidhamu, ili kuonesha ni mmoja tu ndo apekeshao. Lau kama angalikuwa kuna wengine, hata nyumbani pia baba kwa watoto ukiada, lakini siku nyingine huvurugana. Tayeb, mafahamiana, baba au mama ndani ya nyumba kwa watoto wao wanaenda, lakini kwa siku nyingine huvurugana. Basi na huyu mwana angalivurugana na babake, mfano angalimwambia baba, leo sio siku ya mvua bwana, Mfahamu ardhi yangu leo haidhaki baba, na kuomba baba wadhihi, leo sinyeshe mvua, na baba akasema mimi lazima nipitishe. Mafahamu wadhihi. Tumefahamiana vizuri kama mtoto amwambie babake au amwambie mamake, bwana usifanye hivi bwana, utakapofanya ambia baba, nyumba ni yangu hii. Ufahamu wewe uingilii, nitafanya nitakalo, ungalivurugana pale. Ufahamu? Kwa hivyo ndani hiyo imeonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nidhamu huu tulionayo inaenda kwa nidhamu, la tatabadalu wala tataghayyaru. Mafahamu? Usiku haujabadilika, ni ule ule nidhamu aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Usiku ni ule ule nidhamu aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haubadiliki. Kile kile kusi ni kile ile kusi, na kazi ni ile ile kazi aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Law kana fima alihatun illa Allah la fasadata. Mfahamu? Tumefahamiana? Yeye in huwa illa abdun an'amna alayh. Mfahamu? Huyo Isa sisi tumemfuata ni mja tu tumezonisha. Mfahamu? Walaysa al-amru kama yukadhibuna, haikuwa ni jambo kwa namna wakanusha wao na kueleza wao. Mfahamu? Fa amma Isa huwa ahadu ibadihi, Nabii Allah Isa ni moja katika waja wake aliowaumba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa makhluqun. Mafahamu? Naye ameumbwa. Fa kullu makhluqin abdullah, kila kiumbe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi la ilaha ghaira, hakuna mola isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala rabbun siwa, hakuna mola mwingine isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuonesha uwahdania, wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu alwahid, kwa kila kitu yadulisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, walaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Tumefahamiana? Wa illam yantahu wadihan, wakitokomeka, amekomeka, ndio sio? Wa illam yantahu, wakitokomeka, amma yakuluna, na yale wayasemao, wakiendelea nayo hayo mafomo mambo kama haya kwamba Mungu ni mmoja, lakini wao wakasema thalithu thalatha bitaaddudi, mafomo la yakunanna ama yakun la yamassanna alladhina kafaru, la yamassanna, mafahamu, tuangalia patiliza, mafahamu, angalia patiliza, mafahamu, la yamassanna alladhina kafaru, yangalia patiliza, la yamassanna, yangalia patiliza, la yamassanna, lamu lilqasam, wallahi la yamassanna, wallahi yamassanna, itawapatiliza, mafahamu, kafaru, mfahamu, wale walio kanusha, minhum, katika hao kafaru, itawapata nini? Adhabun alim, mafahamu, adhabun alim, fa'il, mfahamu, wadhihin, yenye kutia utungu, mu'limun, bimaana mu'limun, alimun ndicho yenyewe kina uchungu, mafahamu, lakini imekuja kwa maana mu'limun, adhabun mu'limun ni adhabu ambayo kwamba kuna vitu huja kimasdari ikafasirika kifili, huja kifili ikafanyika kimasdari, huja ala dhalika. Tumefahamiana, hizo ndio kaida ya lugha za Kiarabu. Hapa kafaru minhu adhabun ni mu'limun, mfano sio ndio yenye kutia utungu, adhabun mu'limun, adhabu yenye kutia utungu, lakini imekuja kwa maana fa'ilun, adhabun alimun, mafahama ilo uchungu, adhabu ilo uchungu. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin. Na wapi watapata adhabu? Mafahamu siku ya Kiyama, mfahamu ndio itapata adhabu hii kama imesema na mufassirina, mafahamu adhabu hii sio hapa. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameopa uwanja waendelee, lakini atakuja kuwapatiliza siku ya Kiyama. Fa wallahi la yusibannahum adhabun shadidun yawm alqiyama, siku ya kiyama, jazaa kufrihim. Mfahamu hapa ndo kaida yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine wafanya waja wake kwa yale mabaya wayafanyayo, mfahamu, akawapatiliza pale pale. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo akawafanya Waja wake wale ambao kwamba wafanyao fasada fil ardhi, ikawa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Mafhumu wadih, wa ma min ilahu illa wahid. Fahamu? Tayib. Wa in lam yantahu, basi wana adhabu alim, lakini sio hapa, siku ya Kiyama. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wale wabaya sana akawatengenezea mambo yao, akawanyoshea mambo yao, ndio hiyo sanastadrijuhum, tutawapa muhula wao, tutawavutia, tutawavuta vuta kidogo kidogo, sanastadrijuhum, tutawavuta kidogo kidogo, min haythu sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, inma numli lahum, tunawapa muhula wao, muda wao, wazidi kupanuka katika uovu wao. Ile ndio hatari kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afadhali akupatilize hapa hapa ngao shindukane, mafomo, lakini akongojea akhira. Akhira hakuna tena msamaha, mafomo. Sana utaona wakati wale wabaya, utaona wengine wamenyokia na ukamwona mcha Mungu atakanze kuvahana ni ziraka. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa Arrahmanur Rahim, mfahamu ye Mwenyezi Mungu ni Arrahman, fahamu, mwenye kurehemu duniani na akhira, mwenye kurehemu muovu na mbaya ulimwenguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu kamwona amefanikiwa, amepanuka na mambo, mfahamu ule mambo kama ni mcha Mungu wa kweli kweli, wa dhati dhati, wa hakika hakika, akawa amebanwa na maisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu hapa ni kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafalu ma yashau, kuyafanya atakayo, lakini ni rahimun, ni rahimun akhira kwa wale makhsusina walo wema. Mafahamu hii mubalagha hapa imekuwa ina upanafu zaidi kuliko hini. Hapa imekuwa mubalagha rahmanu fa'alanu kuliko fa'ilu, imezidi wizani, fa'alani imezidi wizani, basi na mambo yamekuwa mezidi. Rahmani rahimu dunya wa rahimu mu'minu wal kafiru, mafahamu wazi, anamrahamu mbaya na uovu, umezidi mubalagha na upanafu umekuwa mkubwa. Lakini ilipokuwa mubalagha imekuwa fupi rahimu, basi ni akhira, yeye ni makhsus, mfahamu, warehemu wale ambao kwamba waliko akhira, mafahamu. Na ni akhira wale wema tu ndio watakuwa kurehemiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afadhali ni kwaze kwaze hapa kama kwenda kukazwa kwazwa huko, wafahamu wadhihini, ufahamu. Ule mmoja alisema kwamba afadhali nipate taabu hapa shida, mafahamu, lakini kule nipate raha. Basi hata kama sikuingia peponi, ngani niingie katika mlango wa peponi, iketi pale pale mlangoni tu, itanitosha pia mlangoni tu. Lakini kwa adhabu hizo zilizoko na tatizo lililoko huko, mafahamu wadhihin. Ule mmoja alimwona al-Imam Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, Myahudi mmoja alimwona al-Imam Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, na Hasan bin Al-Hasan, Sina Al-Hasan alikipenda sana mambo mfahamu, kuvaa nguo nzuri nzuri, mfahamu. Hussein maskini alikuwa darwishi darwishi, al-Imam Al-Hussein, mfahamu, alikuwa ni mtu wake darwishi darwishi kidogo, mfahamu, hali hivi hivi tu hivi hivi. Sayyidina Hasan alikuwa ni mtu kidogo kijipendeza kijipenda kidogo, mafahamu, hata akitembea kwa farasi benzi lo, zamani benzi, farasi ni benzi kwa zamani, mafahamu, cruiser, Range Rover, farasi ukitembea kwa farasi zamani huko ndio gari kubwa hiyo. Al-Imam Hussein kipenda sana, na ndio alioa wanawake 99 ila wahid, karibu na tukutimiza 100. Mafahamu Imam Hussein, Imam Al-Hasan alioa wanawake 99, mafahamu, kasoro moja tu. Hata babake akawa mkali, Al-Imam Ali akamwambia wale watu wa kijongo, msimwezeni tena huyu, mfahamu, umezidi huyu bwana, mwacheni, msimpokeni tena. Jamaa akasema tutampokea. Nini afanya? Akimwacha mwanamke umpa milioni 10 20, kafanya biashara. Swali ya Mtume. Sijui umenielewa vizuri. Tumepeana piga mtu kitu bwana, sio basi lazima wanawake tamkubali tu. Mfahamu eh? Basi siku hiyo atembea na farasi wake, Imam Ali na nguo zake zile za nini, kapambana na Myahudi mmoja, ya Myahudi maskini wa mwisho toka shambani, na kigwanda chake tu cha chini hapa amevaa. Kamsimamisha Al-Imam Hasan, akamwambia kwamba nyinyi mmesema Qur'ani yenu na Mtume amesema, mafahamu kwamba Mtume amesema kwamba ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, sio? Mtume babu yako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema kwamba hii ni dunia, ni jela ya mu'min, ni pepo ya kafir. Lakini tunaangalia mimi na wewe hapo, umefahamu Ule ulivyo wewe na nilivyo mimi, kweli ndio sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Ule kapiga na majuba, kapiga na nini, napenda mafuta mazuri sana Imam Hasan, umefahamu? Akamwambia sadaqa jaddi, amesema ukweli. Kwa vipi? Akamwambia mimi kwa namna nimezoandalia kule peponi ni kama niko jela hapa, sijui umenielewa lugha yangu. Kwa yale maandalizi bado shaka, kwa yale maandalizi yaliyoko peponi nimezoandaliwa mimi kule, nitaka kufanya mema ni peponi, niko pepo hapa, niko jela, hayafai lolote kule kama niko jela. Na wewe maandalizi yako ya motoni, wewe uko katika pepo. Sijui umenifahamu hizo. Sallu ala Muhammad. La in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Mafhumu? Tumefahamiana? Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Afala yatubuna, mfahamu? Istifham, mfahamu bimaana tahdhidhi. Afala yatubuna ila Allah, kwani hawatubu kwa Mwenyezi Mungu wakarejea kwa Mwenyezi Mungu, wayastaghfirunahu, wakataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wallahu, na Mwenyezi Mungu ghafur, bimaana fama, bimaana falyatubu mathalan, fala antum muntahun, bimaana intahu. Umefahamiana? Afala yatubuna bimaana waliyatubu, mafahamu, watubieni, watubu, warejee kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anafanya tahridhi hapa, urahimu wake na ukarimu wake, anambia watu warudi kwa Mwenyezi, warudi kwangu, mafahamu, warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayawache yale ambao kwamba walikuwa kitakidi kwa ile thalithu thalatha, waje kwa wahdaniyatu wangu mimi huku, waje wanikubali mimi, watubu fala yatubuna ila Allah wayastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu tena ni ghafur, mwenye kumsamehe yoyote ataka kurejea kwa Mwenyezi Mungu, rahimu tena una ruhma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuna vitu viwili, kuna tauba na istighfar, yatubuna wa yastaghfiruna. Kuna vitu viwili hapa, yatubuna wa yastaghfiruna. Tayeb, yatubuna imetokana mimbabi tauba, mimbabi taba, taba mimbabi taba, bimaana rajaa lughatan, mafahamu? Amerejea kutoka huko amekwenda huko, ndio maana taba asluhu lughatan. Sasa kisa taba ni kutaka tauba kwa Mwenyezi Mungu, ni kuyawacha yale mabaya ukarejea kwa Mungu ili Mungu akusamehe makosa yako. Na istilahan shar'iyan, toba ni kujuta kufanya yale madhambi. Ina daraja tatu, amesema shuruti tatu. Taba ina sharuti tatu. Taba ni kujuta na yale madhambi uliyoyafanya, kisha ukayawacha yale madhambi uliyoyafanya, kisha ni kutorejea tena, kutia tena nia kutoyarejea yale madhambi. Ndio mkwambia huyo ametubia. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Wamesema yenye at-tauba wenyewe maulama kukubalika tauba sio sharuti ngapi? Tatu. Kwanza ni anadamu, kujuta kihakika, lakini kutofanya tena. Kisha al-iqla'u ani dhambi, mafahamu, kujitoa katika lile dhambi, uepuke nalo lile dhambi, kisha utie nia usirejee tena lile dhambi. Kuna matatu hapa, mfano kujuta kulifanya lile dhambi na kujitoa katika lile dhambi Si hutubia kuna huku wewe mwambia ni ya Rabbi, najuta kufanya ini, juta kulewa, asubuhi kuja tena kisha Rabbi atakuwa sasa wewe umteza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa tia hakika ukiteteleka, lakini bin ghairi kasdi, rejea tena kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio umteza shere Mungu we huku unaombea nitaka toba, nimejuta, asubuhi unainuka bila kujali, uenda tena kupiga mma yako. Sisi tunaita mma kule kwetu tunasema mma, samahani au mtindi. Mtindi huku ni ziwa la kuganda, maziwa ya kuganda, mafahamu wapi? Kuna kirori, kuna na mtindi. Kwetu sisi kuna kirori na kwetu sisi kuna gururu, kuna na mtindi. Sallallahu alayhi. Kuna kirori na mtindi. Kirori ni ile bado haijakuwa makali makali, haijakuwa mapumba mapumba yale. Kisha kuna nini? Mtindi. Mafahamu mtindi ni ule umezoganda, umekoa manyama manyama yale ndio ngula mtindi. Mafahamu huku mtindi ni kulewa, umepiga mtindi. Mafahamu kule kwetu mtindi, umeona ikhtilafu lugha hizo, kutalifiana lugha. Ukwambia kule kwetu mtu akikwambia mimi napenda sana mtindi, huko tuambia la haula wala shekhe mzima wewe. Shekhe mzima upenda mtindi. Kumbe kule kwetu mtindi ni maziwa ya kuganda ndio mtindi. Mafahamu Bye, tumefahamiana. Sasa ukawa wewe unaenda bila kujali yule umejizibia mwanadamu, alkamalu lillah, umeteteleka kwa ukarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kuteteleka, lakini min ghairi qasdi, unafahamu sio huko unamwambia Mungu kadha kadha, kisha asubuhi jamaa unaipiga mma yako vizuri bila kujali, nitakwenda kwa Mungu, Mungu atamtaka toba. Sasa pale istihza billah, wamtazashere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukajiziwia kweli mwanadamu, ukakaa siku hiyo mwanadamu tu. Walladhina taqaw idha massahum taifu min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Mafahamu wadih maasiya wadih alkamalu lillah, kama tumesema leo, kamali ni kamilifu wa Mungu bwana. Sibambe kwamba mimi kuna moja na alkamalu lillah, utateteleka tu mwanadamu, utateteleka tu kwa aina mbalimbali, sio ukamilifu. Mafahamu hata kama ni wali, ayasi wali tayib. Sahibu taifa al-Junaidi aliulizwa, ayasi alwali? Wazi. Je, huyu wali wa Mungu huwa asi? Tayib, mafahamu wazi. Na akiasi ile nuru wilaya huondoka au pale pale? Subhanallah. Ayasi alwali, aliuliza sahibu taifati, mafahamu ya tariqa al-Junaidi, Imam al-Junaidi aliuliza ule mkubwa mtukufu wa Mungu, amesema Mungu ampenda na mkono, je, anaweza kutataleka? Ali fa atraka ra'sahu maliyan, alinamisha kichwa chake muda, kisha akainusha akasema, wakana amrullahi wakana qadrullah wakana qadarullahi maqdura, wakana qadarullahi maqdura. Mafahamu, au kana amrullahi mafuula. Mafahamu manake yawezekana. Mafahamu yawezekana. Mafahamu akaasi na yeye ni walii, yawezekana, yaipitikana, yaweza, sababu yeye ni binadamu, yeye ana hifdhi, hana isma. Kuna isma na hifdhi. Wale mitume na malaika masumin, wale auliya Allah mahfudhun, hawafai istilahi ma hifdhi, wale wana auliya Allah wana hifdhi, mafhumu wale mitume wana isma na malaika wanaitwa isma na hifdhi, mafahamu hawa ni hifdhi, wanahifadhika na maasi, lakini waweza wakateteleka. Ndio hiyo walladhina amanu wattaqau idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Tumefahamiana vizuri wadhihin. Upita jazanda likampita shekhe, na yeye binadamu wakati mwingine akifanya, lakini humuona Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini upata kidogo akaruka akaja akazurukana. Fa idha mubsirun tadhakaru, ikiwapanda jazanda la ikapata jazanda la shetani likawaghuri, mafahamu lakini Mungu hapa ile nuru ni nuru liwilaya, ile nuru ya wilaya huzundukana pale pale, akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, nuru Alwilaya anayo pale wakati atakapokuwa. Lakini sisi watu wa tarika jamaa mawahabi samani, mfahamu, msisamee samani, msipate radi, msitufanyie radi, mfahamu, tafadhali mafuta usirudi radi, usirudi. Sisi watu wa tarika tumefahamiana vizuri, maana yake huyo mafuta ndio radi kubwa siku hizi ndani ya Tanzania, mfahamu. Kwa hivyo sisi itikadi yetu hata kama utatugonga, lakini msimamo wetu ni ule ule. Wengine akasema ile nuru wilaya pale akiasi inamondoka, akirudi inakuja. Wengine wakisema la, baki pale pale paya. Kuna ikhtilafu watu wa tarika. Nafikiri tumefahamiana. Afala yatubuna ila Allah, mfahamu, wa yastaghfirunahu. Aya, kuna istighfari sasa. Tumefahamiana vizuri, kuna tauba na istighfar. Tayeb, tauba tumeshafahamisha, mfahamu ni nini? Ni zitu zitatu, mfahamu. Tayeb, istighfari ni nini? Ni talabu min Allah, addu'a wa talabu min Allah mahwi dhunubi, mafahamu. Kwa hivyo vile vile ni kutaka kwa Mwenyezi Mungu akufutie madhambi, basi sio kama ile mpaka uwe na nadamu na toba na nini. Tumefahamiana vizuri, lakini haikamiliki istighfari mpaka ikamilike na toba. Wazi. Kwanza kitangulie nini? At-tauba, kisha ndio ije nini? Istighfari. Bila tauba istighfari yako itarudishwa. Na istighfari ni nini? Ni kwa dua ya wazi, ni kwa Mwenyezi Mungu. Dua ya nini? Kutaka maghfira. Kusema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ukaita astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Mfahamu, astaghfirullah lilmu'minina wal mu'minat. Istighfar, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ndio hiyo inaitwa istighfar. Istighfar hapa unaita kwa dua, kwa kuomba. Astaghfirullah, nataka msamaha kwako wewe Mwenyezi Mungu. Ni dua hii kwa kuomba kwamba Mungu akufutie madhambi. Ndio maana istighfar, talabu min Allah mahwi dhunubika, ni kutaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufutie madhambi. Mafahamu? Tayeb, tumefahamana vizuri. Tauba ni anadamu wal iqla'u, mafahamu, la tarji'u, ndio maana at-tauba. Istighfari ni kuleta zile adhkari, ni maana kwa dua kuleta zile istighfari. Mafahamu, astaghfirullah alazim ni nini maana yake? Ni maana unamwomba Mungu, unaita dua kumwomba Mungu akusamehe madhambi yako. Lakini haikamiliki istighfari mpaka upatikane at-tauba. Hizi ziwili mutamima. Tauba ndiyo mutamima li istighfarika, tauba ndiyo yenye kutimiza istighfari yako. Mafahamu? Wazihin, wadhih. Astaghfirullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye aliketa sana istighfari. Hata kimepokea katika riwaya ya Abdullah bin Umar akisema alikuwa tukai majlisi ila tukimhesabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliketa istighfari mara 100 au 70 au mara 100, sio fi riwayati 70 wa fi riwayati 100 alikileta Mtume Muhammad astaghfirullah astaghfirullah, aliketa dua ila astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, au kama sana astaghfirullah wa atubu ilayhi, kama ilipokewa katika riwaya. Tumefahamiana vizuri kwa istighfar, na tumehamizwa sana tuete istighfar. Mafahamu wadihin. Faida yake istighfar umetuambia wanazuoni, mafahamu ni kubwa sana. Istighfari ina faida sana, kuita istighfari ina fadhaila sana. Kuna istighfari inaleta mambo makubwa sana kwa kufungulia milango, kama alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man lazama al-istighfara ja'alahu Allahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Mwenye kulazimiana na istighfar hizo, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi au rabbi ighfirli warhamni, akadumu nazo akaendelea nazo akawa ndio uradi wake, mafahamu. Basi man lazama istighfar ja'alahu Allahu min kulli hammi faraja wa min kulli dhiqin makhraja, kumtoa katika dhiki, mtoa katika hamu, warazaqahu min haythu la yahtasib, mafahamu, na humruzuku kwa namna asodhania. Tumefahamiana wazi. Huyu bakhresa, lakini shilingi 5 utapata shilingi 5 5 10 10 utapata pata pa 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 isa pa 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 utaziona.
Utaziona wewe. Lakini mpaka uwe lazimiane, uwe ni uradi wako endelee, sio leo tu siku tatu nne ukasema mboni, pengine unaweza kukata mwaka bado mambo hayajakuwa. Unaweza kukaa hata mwaka miezi 6, wewe endelea, mambo bado. Basi wewe endelea tu, endelea tu bila yakini, kwa imani yako utaona mambo. Lakini huyu bakhresa, lakini shilingi 5, shilingi 7, shilingi 10, shilingi 20, zitakuja taratibu taratibu. Mfahamu? Kwa hivyo malaza ilazimisheni na istighfari. Istighfari ndio milango yoyote yatakufunguka, mali, vijana. Ule mmoja alikuja kwa Imam Jafar au Imam Muhammad Sadiq au ni Jafar, nimesahau, mmoja wao alikuja kumshtaki, akamwambia bwana, mmoja alikuja akamwambia kwetu kumeingia chaka sana, kumeingia chaka kabisa, hali taabani, hakuna mvua kabisa, hakunyeshi. Kwa nini? Akamwambia astaghfirullah, lazima istighfar, ilazimishe na istighfar. Akaja mwingine akamwambia mali, pesa sipati, nafanya mambo sana, naenda mbio sana, naenda hivi chini, bado sijafanikiwa. Akamwambia endelea na istighfar, dumu na istighfar. Akaja watatu, mimi bwana, karibu miaka kadhaa sijapata mtoto mimi, mafahamu? Akamwambia dumu na istighfar. Akaulizwa kwa nini? Ule amekuja kukwambia shaka, taabu, njaa, umwambia istighfar. Huyu amekwambia, yani amekuja anakwambia habari ya mafahamu ya mali, pesa, mambo yake hatengeneki kule, umwambia istighfar. Ule amekuja ataka mtoto, kwamba istighfar. Akamwambia naam. Hikayatin annabi Allah Nuh alayhi salatu wasalam, qultu astaghfiru rabbakum innahu ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Umefahamu vizuri eh? Ya aya imesema hii. Umefahamu eh? Ule alikuja ni chaka, nimemwambia kustaghfiru rabbakum innahu ghaffar yursili samaa alaykum midrara bil istighfar, yursili samaa alaykum midrara kwa istighfar. Na yule amekuja ni Mungu amesema wa yumdidukum bi amwalin, atapata. Na yule mwingine amekuja sijazaa, istighfari, dumu ala istighfar, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango yote istighfar, leta istighfar, uwe uradi wako, lakini kila siku usipungue 100. Nafahamu, akizidisha mwenye Mtume alikuwa 70 au 100 kila siku, ijalie. Nafahamu, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni mchana, ikiwa ni alasiri, ikiwa ni usiku, uendelea nao istighfar kama hii, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atakufungua milango ya khair. Na ndio pia ni dawa ya madhambi pia. Ala ukhbirukum bidaikum wa dawaikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala ukhbirukum, siwape habari nini, bidaikum, kwa madhambi yenu, bidaikum dawa yenu, wa dawaikum na madhambi yenu, bidaikum madhambi yenu, dawa maradhi yenu, wa dawaikum na dawa yenu. Akasema mimi, akasema maradhi yenu ni adhunubu, mafahamu, na dawa yenu na istighfar, mafahamu. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa haya machache insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Lakini alistighfaru bighairi tauba la yuqbalu. Istighfari pasi na tauba haikubaliwi. Kuwa na uradi sana lakini enda huku kirudi hivi bure hiyo, sababu